Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekuto. Mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta nchini EPRA imetangaza bei mpya za mafuta hivi leo saa chache tu baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi ya bei mpya kutangazwa na mamlaka hiyo. Rais amezungumza akiwa katika kaunti ya Kericho wakati wa uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Aidha, petroli imepunguzwa na shilingi 7.21, diseli imeteremshwa na shilingi 5.09 huku mafuta taa ikiteremshwa kwa shilingi 4.49. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Ni afueni kwa wananchi baada ya mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta nchini EPRA kutangaza bei mpya za mafuta saa chache baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi akiwa kwenye kaunti ya Kericho kwamba bei ya mafuta inatarajiwa kupunguzwa.
Ambia ya kwamba hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax. Hiyo maneno iko sawa. Tunaelewana? Sawa sawa.
Bei hizo ambazo zimetangazwa leo Machi tarehe 14, ambapo petroli imepunguzwa na shilingi 7.21, nayo diseli imepunguzwa na shilingi 5.09 huku mafuta taa ikipunguzwa na shilingi 4.49. Bei hizo zinatazamiwa kuanza kutumika usiku wa manane. Aidha, Rais William Ruto ameafikiana na mkurugenzi mkuu wa EPRA Daniel Kiptoo kwamba bei ya mafuta itaendelea kushuka mwaka huu 2024. Kiptoo amesema bei hizo mpya za mafuta zimejumuisha asilimia 16 ya kodi yenye thamani ya VAT. Haya ni kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 na ile ya ushuru ya mwaka 2020 kulingana na ibara ya 194 pamoja na viwango vilivyorekebishwa vya ushuru wa bidhaa kutokana na mfumuko wa bei. Kadhalika, Rais William Ruto ameelezea mikakati serikali yake imeweka ili kuimarisha uchumi wa nchi. Ruto amesema shilingi ya Kenya imeanza kuimarika dhidi ya dola na sasa serikali ya Kenya Kwanza imeanza kudhibiti deni la taifa.
Sisi wote tumekubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini? Ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.
Naam.